Tuelekee katika kaunti ya Nakuru ambapo matayarisho ya maonyesho ya kilimo mjini humo yanaendelea kukamilika huku wafanyibiashara, wakulima na wadau wengine wakikamilisha vituo vyao.
Kwa sasa basi tunaungana na mwanahabari wetu Evans Asiba, naarifiwa kwamba pale alipo yupo katika maonyesho hayo, atupashe zaidi. Asiba, wale ambao pengine wanatarajia kuwa na vibanda katika maonyesho hayo tayari wameanza mikakati, na ni kipi ambacho haswa ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye maonyesho hayo?
Mwanahamisi Hamadi pamoja na Mashirima Kapombe, mlivyosema, hali hapa hivi si mbaya, tayari maonyesho, tuseme tu kwamba matayarisho hayo yameng'oa nanga. Wiki jana na wiki hii kumekuwa tuna zile niseme kwamba mkondo walala salama, hao wote wakiweza tu kujisatiti kuhakikisha kwamba vibanda vyao vyote vitaweza kuvutia wageni, si wale niseme tu kwamba kwa upande wa wakulima pamoja na wale wa biashara, wote washaeka vibanda vyao na tayari kuanza safari yao tarehe 3 itakaanza tarehe 3 hadi tarehe 7. Na tuseme tu kwamba maudhui ya mwaka huu tukiangalia tu kwamba wameweza tu kusema kwamba ni kukuza ufumbuzi na teknolojia katika masuala ya ukulima na ile ya biashara. Na moja kwa moja nitakuwa najiunga tu na yule msimamizi wa eneo hili aweze tu kutuambia pengine maandalizi kufikia sasa vipi na watu wangapi wanatarajia kuweza kuwa mahali hapa. Vile unavyoona tu mpigaji picha wangu akiweza tu kukuonyesha vile hali ilivyo hapa hivi, si mboga si mahindi. Niseme tu kwamba mambo vitu tofauti tofauti tayari ishaweza kuwekwa tu na kusafisha na kuwekwa katika hali nzuri ya itakayovutia watu tofauti tofauti. Njoo karibu tuweze tu kuzungumza, pengine tu ukianza tu kwa kujitaja majina, tuambie maandalizi ya mwaka huu vipi ukilinganisha mwaka wa jana.
This year's preparations are great way ahead than last year. Why do I say that? Is because we have got more exhibitors on the ground than last year. Last year we had about 115. Right now we are expecting over 150. The ones on the ground so far who have confirmed are 120. So I think we are doing very well, and this show is going to be better than last year's by any standards.
Tumeona kwamba pia mmeweza mwaka huu au miaka mingine mmekuwa mkihusisha wanafunzi wa shule tofauti tofauti, zile shule za upili na za msingi. Pengine ina umuhimu gani kwao kuja hali mahali kaa hapa hivi ambapo kuna mambo masala ya ukulima, masala ya biashara, maonyesho kama hayo?
We have really tried as a society to go out, to reach out to students. We planned to do this so that we can have a way of introducing the young generation into farming, so they can come and start knowing what farming is all about. There are some of these young people who might not be having farms or who do not even come across such experiences. So by bringing them on board and showcasing what we have, we are actually enlightening them about farming. And as the president has put it in as one of his four agendas, that farming is important to us and being the backbone of our food basket is good for the young generation to grow up knowing more about farming, and they can only get it at the showground.
Hebu tuambie, tunaona kwamba pengine mwaka huu mmeweza kuwa na ile tuseme maudhui ya tuseme show ya mwaka huu ni kukuza ufumbuzi pamoja na teknolojia katika ukulima na biashara. Maudhui kaa hayo ina umuhimu gani na mbona mkamua mkajikita kwa hiyo?
Our theme this year remains the same as last year. It is promoting innovation and technology in trade and agriculture. So we have all these innovations from different stakeholders. Like right now we are standing in the AFA stand, and you can see the kind of seedlings they have, the kind of innovations they are displaying to farmers. So I'll actually urge the farmers and people out there, especially farmers, to come and learn new technologies, learn new innovations, not only from what they see outside, but being done practically at the showground.
Tunapohitimiza pengine tu mahojiano yetu, hebu tuambie, tunajua kwamba upande wa masuala ya usalama nimejiandaa vipi? Unajua idadi ya watu itakuwa kubwa, wengine watakuwa na nia ya kuweza kujifunza, wengine waje na nia zao. Vipi mmejiandaa?
We are very prepared, very, very prepared security-wise. We started by having consultations with the security personnel, the security, the arm of the security government, and we have had enough consultation. We are ready, and our showgoers should not have any problems because so far, even our CCTV cameras are in place and the consultation is still going on with the security.
Pengine tu tuambie swali la mwisho kwako, mwito wako ni upi kwa wakulima, kwa wale wafanyabiashara wa eneo hili la Nakuru na hata kwingineko pasipo kujali wapi? Mwito wako ni upi na mmejiandaa vipi kwa kuwakaribisha?
I want to appeal to all Nakuru residents. Apart from farming, we also showcase many other things. On the ground, some of our exhibitors are manufacturers, some of them are doing trade, and some of them have just business people. So I urge the Nakuru showgoers to come and learn from the manufacturers, from other people who are displaying different kinds of products. It's a way of actually exposing themselves in making a better life from what they will learn from the showground. The entry fee is 250 for grown-ups and 200 for children. We have special party which we charge 150 per student. And at the same time, I'll just appeal to farmers also to visit our livestock stands. We have beautiful breeds of animals on the ground this year, and they should come and see what we have to offer. Yes.
Haya, Mwanahamisi pamoja na Mashirima, mlivyosikia, huyo ni mwenyekiti wa eneo hili tu akiweza tu kutupa maandalizi ni vipi na kufikia sasa, akiweza tu kuwa na mwito kwa wakulima, wafanyabiashara na wale mseme kwamba wale ambao pia hawako katika nyanja hizo mbili waweze tu kutembelea mahali hapa kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 7 waweze kujifunza mambo tofauti tofauti ikiwemo ukulima wa kisasa ukitumia niseme tu kwa kutumia uvumbuzi na teknolojia katika masala ya ukulima na biashara, ukihakikisha tu kwamba hali ya usalama pia haina tete, haina wasiwasi yote, akihakikisha wale wote watakao kuja kwamba hali ya usalama iko sawa shwari. Kutoka jimbo la Nakuru, kwa niaba ya mpigaji picha wangu Jackson Waweru, tunasema kazi kwenu studio.